Labda nikiondoka moyo wako utatulia, Jacobo. Jacobo, kweli kweli, mpenzi wangu, nakupenda sana Jacobo.
Kichuna. Kichuna. Fungua basi. Oya oya. Oya. Sasa usipofungua na maana gani bwana? Fungua tuongee. Kama ukusamea mimi nishakusamea, ilishaisha basi fungua tuzungumze. Oya oya. Fungua bwana tuongee bwana. Oya mimi navunja hichi kimlango.
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani.
Unajua?
Ndio.
Mimi nimefunga safari. Nimefika mpaka pale nyumbani kwa Msafiri.
Ndio.
Jana. Kitu nilichokikuta pale huwezi kuamini.
Alifanyaje?
Yule bwana ameondoka nyumbani, hayupo.
We. Sasa ameenda wapi na deni letu tunamdai?
Mimi najua wapi? Ila kitu kilichonishangaza, we bwana, jirani yake Msafiri si ndio yule dada nani? Yule dada wa saluni yule ulienda kuangalia saluni yake.
Yule ambaye tulimkopesha 200,000?
Ndio.
Ehe.
Yule bwana ndo jirani yake na Msafiri.
Kweli?
Hivi mlango mlango. Ila cha kushangaza, Yule dada ni mwaminifu, kalipa deni lake kiuaminifu.
Ndiyo. Ni kweli.
Lakini Msafiri yeye kwa nini anasumbua?
Lakini hivi huyu Msafiri anatutakia nini?
Lakini za chini chini inasemekana yule bwana ana matatizo mengi sana.
Msafiri.
Kwanza familia yake yenyewe yani imeshasambaratika kwa sababu yule bwana anaonekana hata kwenye familia yake pia ni msumbufu hivyo hivyo. Yaani jinsi anavyosumbua kulipa deni ndo alivyokuwa msumbufu kwenye familia yake.
Samehe sana. Kama nilikuacha ungeenda, nafikiri ningebaki na nani?
Hata katika kifo moyo wangu ulikuwa kwako.
Sikuacha kwa sababu nilikuwa nakuchukia. Nilikuacha kimya ili nijue hata nikiwa mbali unanisikia. Hivyo nimejifunza, nimeweza kuona umepambana, umepigana. Hivyo sasa nakuahidi saizi ni zamu yangu kupigana kwa ajili yako. Sawa?
Asante kwa kunirudisha duniani leo. Hatimaye leo nimezaliwa upya. Nakupenda sana Jay.
Inaumiza ni kwamba sasa tufanye nini?
Mimi ninayo plan. Hii kazi yetu ya kukopesha kopesha ina kuanza kufuatana na watu majumbani, maofisini, mimi nishaichoka.
Una plani gani?
Hapa plani ya kufanya tubadilishe biashara.
Tufanye sasa biashara gani?
Kwa mfano kama biashara ya mikopo hii, mimi nishaona kabisa hii tunajitafutia gundu. Tutakuwa kama polisi, tunachukiwa na wananchi.
Ila mimi nilikuwa na shauri. Kwa nini hii biashara yetu tusiiboreshe? Tuifungue kama M-Koba. Watu wao wanalipa pesa kidogo kidogo kupitia simu zao. Itakuwa ni njia rahisi kwetu kupata pesa.
Wazo lako zuri, silipiki, lakini bado pesa itatoka kwetu itaenda kwa raia. Yaani ngumi zipo pale pale. Kuna watu ni wana vichwa vigumu, ila mimi na mpango kabambe. Wewe tulia. Tutatafuta day tukae nikupe lamani na mchongo mzima. Utaenjoy.
Sawa.
Na kuahidi yale maumivu yote uliyopitia kipindi mahusiano yetu yako kwenye misukosuko, nitafidia mamangu. Sawa? Umepambana, umepigana, hivyo sasa nakuahidi saizi ni zamu yangu kupigana kwa ajili yako.
Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Kitu pekee ambacho nilikuwa naogopa ni kukupoteza wewe baba yangu.
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani.
Ah. Si.
Pameshafungwa.
Huyu ndo msafiri mwenyewe, original.
Kama kawaida yake.
Mzee wa safari. Ha? So what going on?
Ila haya ni masiala makubwa. Hakika tena. Kwa maana wewe umekuja ulimkosa. Tumekuja tena tumemkosa. Inaonekana kabisa Zaila ametudharau.
Amedhamiria. Mimi nadhani hapa tunatakiwa sasa kukubaliana na matokeo kwamba huyu jamaa ameamua kutangaza vita na sisi.
Ni kweli kabisa.
Point. Sawa. So next ni kwamba hapa tunatakiwa tufanye kitu cha msingi ambacho itakuwa ni kwenda polisi na kuchukua RB. Ili popote tutakapomkuta huyu bwana awe ni halali yetu. Without hivyo manake tumekubali kucheka na nyani na tuvune mabua.
Maana hii imezidi sasa, imekuwa ni too much. Cha kufanya tuwahi polisi. Ila huyu jamaa na uhakika nikimkuta nitamfanya kitu kibaya.
Twenzetu.
Ananiuzi. Unajua ananiuzi sana.
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani.
Hongera sana mdogo wangu.
Asante.
Saizi naona una amani kabisa.
Na amani ya kutosha.
Mungu mwema.
Mungu mwema wakati wote.
Hongera ndugu yangu. Saizi naona hata sura imechangamka, sio sura ile tena ya kichuna.
Namshukuru Mungu kwa yote dada.
Kwa kweli ni jambo tu la kumshukuru Mungu.
Ni kweli.
Ulipoteza amani kabisa. Sura ilikuwa ya machozi muda wote. Mtu wa kulialia wakati wote. Kwa kweli tumshukuru tu Mungu aliye juu.
Ni kweli dada yangu.
Mungu hajawahi shindwa kitu. Mtu ukimuomba anatimiza kwa wakati wake.
Ni kweli, hata kama sio wakati huo huo, basi ujue wakati ujao.
Kwa kweli jambo tu la kumshukuru yeye. Kwa hapa ndugu yangu, inabidi tu tumuombe Mungu. Tufunge kwa ajili ya kukuokoa wewe na kifo chako. Ulitaka kufa kizembezembe. Kwambia muombe Mungu atakujibu kwa wakati wake. Hutaki kunielewa. Hatimaye saizi umekimbilia kwa Mungu na amekuokoa.
Ni kweli dada yangu.
Haya, sasa naomba tuombe kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Ndugu wangu,
Babe dada.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kukuepusha na kifo cha hapo nyuma ulivyotaka kufa kizembezembe. Mungu amekuokoa. Naomba tufumbe macho tuombe.
Sawa.
Mungu uketie mahali hapa, tunakushukuru kwa mema yako yote unayotujalia. Nakushukuru wewe Mungu kwa kumwepusha na kifo mdogo wangu.
Amen.
Kwa kifo alichotaka kufa kwa ajili ya mambo ya dunia. Mwenyezi Mungu, nakuomba umjalie mema yote, umkinge na kila baya la mbele.
Amen.
Kuomba Mwenyezi Mungu umjaze neema na baraka, Aweze kuishi maisha ya amani na furaha, kwa sababu wewe unaweza kila jambo hapa duniani. Bila wewe hatuwezi chochote.
Amen.
Na kuomba wewe Mwenyezi Mungu mjalie pia mpenzi wake awe na amani, wawe na furaha wote kwa pamoja. Tunaomba hayo tukiamini kuwa wewe ndo unayeweza kila jambo hapo. Naomba hayo nikiamini wewe ndio Mungu unayeshika vitu vyote vya duniani. Naomba hayo nikiamini. Amina.
Amina. Amina. Asante sana dada yangu.
Usijali mdogo wangu, Mungu ndo kila kitu.
Kweli nimeamini Mungu ndo kila kitu.
Kilichopo hapa ni kumkabidhi tu maisha yako yote.
Yaani hapo unaponiona hapa dada, mpaka napiga magoti. Nimeshamkabidhi Mungu maisha yangu.
Ni jambo jema, ni zuri pia kumkabidhi Mungu maisha yako.
Naomba kila kitu ambacho ninachokifanya Mungu awe mbele yangu.
Ukimwomba tu anakuangalia na yeye kwa wakati wake.
Shemeji.
Naam.
Sasa hizi.
Salama.
Usione kwamba hapa nina raha, nina furaha yote kwa ajili yako shemeji yangu. Nilikuitia jambo moja tu shemeji yangu, ili nikushukuru. Kwa sababu siku hiyo tulivyoonana pale niliongea maneno mazito sana na ukanishauri, ukaniambia usiende kufanya hicho kitu. Mimi nikaenda kukifanya. Samahani kwa hilo shemeji yangu. Nikwambia kitu shemeji? Yaani sasa hivi ndo nimejua jinsi gani Jacobo anavyonipenda. Kwa sababu siku ilibaki hivi tu nimuone Israeli huyo hapa. Lakini kwa sababu ya Jacobo mpaka sasa hivi niko hai hivi, namshukuru Mungu.
Na umeona sasa utofauti. Sawa. Umeona jinsi gani anavyokupenda blaza. Blaza anakupenda sana sana sana. Na ndio maana akasahau yote aliyopita na mpaka amekuja kuokoa. Ina maana angekuwa hakupendi, angekuacha.
Unajua siku nilipotoka pale, nilipofika nyumbani kwangu, nikafunga kitanzi changu ili nijinyonge. Maana niona watu wananicheka, miti inanicheka, kwa ajili ya Jacobo. Nikasema hapa acha tu nife. Kwa sababu kama Jacobo ndo hivyo, hanipendi, msamaha wangu hataki kuupokea. Sasa hapa duniani nafanya nini? Nikaamua kufunga kitanzi changu ili nijinyonge. Lakini Mungu sio asimani, Yakobo akawa ametokea. Gonga mlango. Mwishoni akaona sifungue, akaamua kupushi mlango. Kaingia ndani. Akakuta mtu anaweka.
Haya, tuende.
Asante sana shemeji yangu. Yaani bila wewe shemeji yangu, sasa nisingekuwa hai.
Shemeji, nikwambie kitu kwamba usinishukuru mimi, shukuru Mungu aliyekuokoa.
Hakuna kitu kibaya kama kufa shemeji. Yaani bora Mungu achukue maisha yako wewe kama wewe, lakini usiende kujifunga. Eti kama nataka nife kwa ajili ya mapenzi. Mimi sasa nikafanya huo ujinga shemeji yangu, kwa sababu ilibaki kidogo tu nimuone Israeli huyu hapa. Ila nashukuru Mungu Yakobo wangu akaja akanisaidia kama sasa mapenzi yetu. Tuko vizuri sasa mimi na Yakobo. Namshukuru Mungu yani. Yaani asante yote haya, yaani yote haya kwa sababu yako wewe shemeji. Najua ulimpata Yakobo ukamuelekeza jinsi gani ninavyompenda. Asante sana shemeji yangu.
Shemeji, napenda nikwambie kitu kwamba usinishukuru mimi, mshukuru Mungu aliyekuokoa. Lakini nilifanya yote hayo kwa sababu nilivaa viatu vya kaka yangu. Kwa sababu unajua ni kiasi gani kaka yangu anakupenda. Kwa hiyo ndio maana nikachukua jukumu la kumwelekeza jinsi gani wewe unampenda na jinsi gani nitakiwa muishi pamoja.
Ubarikiwe yani. Uwe na moyo huo huo. Yaani huo ndio urafiki sasa. Sio rafiki huko anang'ata huko anapuliza. Yaani huo ndio urafiki.
Unajua ugali ni mtamu sana. Lakini Ningepata shida sana na ndugu yangu angepata shida, wewe ungejipoteza katika hii dunia. Kwa hiyo furaha yangu mimi ni kwamba nyie mwishi katika upendo, mwe na amani, ndio furaha yangu mimi.
Shemeji yangu mimi bwana, nimpate wifi yangu hapa. Tukashie furaha.
Okay, shemeji, basi sawa.
Ah, bye.
Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua? Matumizi hujaacha ndani, ukirudi ugomvi utatua. Moyo unavuja damu, maumivu makali, unatufukuza tutaenda wapi? Kila siku majeraha moyoni, mme wangu kosa langu lipi?
Sofia! Hivi mbona wewe mwanamke hauna shukrani hata kidogo? Nakuuliza hapa ndo nyumbani. Hivi wewe mwanamke wewe, mbona hauna huruma hata kidogo? Sofia. Sofia, unanivua nguo si ndio? Umeamua kunivua nguo na kuuliza? Hapa ndo nyumbani si ndio? Nakuuliza hapa ndo nyumbani. Unanitafuta si ndio? Habari za sasa hivi ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mtanesa Film. Mimi ni Director Gamba na niko hapa kwa ajili ya kukuomba ewe mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kuwa tunahitaji support yako, tunahitaji kampani yako, kwa sababu tunafanya mambo makubwa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuweka sawa kisaikolojia, lakini pia tunakuelimisha kupitia kazi hii ambayo tunaifanya. Project yetu ni Mtoto wa Mtaani ambayo sasa iko sokoni na inazidi kufanya vizuri. Kama bado hujafuatilia, unaweza kuanza kuangalia kipande cha kwanza, mpaka sasa tuko katika kipande cha 7. So tunahitaji kampani yako kwa kulike, kushare na kucomment, bila kusahau wanangu wa Mbozi Mlowo, bila kusahau wanangu wa Mlowo Mbozi mkoa wa Songwe. Hii ni kazi ya nyumbani. Kama ilivyokuwa kawaida, watu wengi wamezoea kwamba sisi huku kwetu hatuna maajabu, hatuna vitu ambavyo tunaweza kuvifanya tukavionyesha duniani kwamba sisi pia tunaweza kufanya. Nao tumekuja tunawaletea project za nyumbani, tunaomba mtu support, tuzishare kwa watu mbalimbali ili tuweze kutangaza mkoa wetu, tuweze kutangaza vipaji vilivyokuwepo nyumbani kwetu. Hivi wewe mwanamke wewe, mbona hauna huruma hata kidogo? Sofia, Sofia, unanivua nguo si ndio? Umeamua kunivua nguo na kuuliza? Hapa ndo nyumbani si ndio? Nakuuliza hapa ndo nyumbani. Unanitafuta si ndio?
Wangu nilijua nitapata furaha nikiwa na wewe. Kasoro yangu sina pesa sina jina, ndo umeniacha mwenyewe. Bila
Ningejua nisingetembea naye brother, samahani bro.
nilileta chochote nile na wewe, kumbe sio fungu langu.
Nilikuwa nambadilisha line kwenye simu kaka. Hata sijatoka naye.
Ona sasa umeenda mbali na wewe.
Hapo
Kimya!
You my baby, you my everything.
Shenzi wewe.
Unaniumiza mi kwa nini?
Hivi unajua uchungu wa mke wewe?
Kumbe unachofanya una akti. Wewe una akti.
Unajua mke anapouma na kuuliza?
Kumbe we kifimbo cheza cheza, ukamua kunicheza
kaka, na hapa sijafanya naye chochote, haki ya Mungu hivi mimi nakwambia.
Kimya, kimya shetani wewe.
chezea. Kumbe we kifimbo cheza cheza, ukamua kunicheza chezea.
Yaani Sofia, hivi nikupe nini wewe mwanamke ili uridhike?
Umenipofua macho, kipofu sioni, umenichanganya moyo, hapo kabisa ndo si.
Eh? Eh? Unajua ni kiasi gani ambao mimi nahangaika kwa ajili yako? Alafu unakuja kufanya upuzi kama huyu Sofia. Wewe kweli wewe.
Umenipofua macho, kipofu sioni, umenichanganya moyo, hapo kabisa ndo siponi.
Unanitafuta si ndio? Eh? Ah, toka hapa. Toka! Hivi unajua thamani ya mke wewe? Nakuuliza, unajua thamani ya mke wewe? Unajua mwanamke anavyouma brother?
Samahani, sikujua kama ni mke wako brother.
Sasa kuniambia mimi kujua sitaki kuyasikia. Sawa. Alafu mimi nakuja hapo unaniambia mnatengeneza simu. Wewe ili eneo unatengeneza simu. Unafanya mpuuzi sio?
Naomba nisamehe kaka.
Nimejuaje kama nyinyi mko hapa? Leo.
Nini maana ya kwa maana unavyoambiwa mke wa mtu ni sumu, lazima uelewe mke wa mtu ni sumu.
Brother, naomba.
Sawa?
Sawa kaka.
Mimi nahangaika usiku na mchana, nafanya kazi ngumu kwa ajili ya kumlea mke wangu.
Sawa.
Huyu jamaa mbona kama ananifuatilia huyu?
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani.
Oh.
Sasa hizi shemeji yangu.
Salama shemeji. Pole shemeji na matatizo yote.
Matatizo gani shemeji?
Huna taarifa kwamba Kichuna alitaka ajinyonge?
He? Kichuna tena?
Kabisa nakwambia.
Nini kilichompelekea mpaka akataka kujinyonga?
Kichuna alitaka ajinyonge kwa ajili ya Jakobo.
Bwana nilimuelekeza Shem kabla ya kufanya, yani alikuja kuniambia kabla hata hajachukua maamuzi. Nikamwelekeza nikamwambia kakangu mimi amemsamehe. Jamani Kichuna mwewe. Ehe. Kiliendelea nini?
Sasa ndio hivyo, yani kisa tu Jakobo akumsamehe Kichuna, ndio maana Kichuna akachukua maamuzi haya.
Dada, si ndio yule aliyekuja kukopa na Msafiri? Wewe dada. Kichuna. Wewe dada, tunaomba pesa yetu. Mlikuja kukopa na Msafiri, Msafiri tunamfuata sehemu zote hayupo. Alafu wewe bahati nzuri tumekukuta hapa, tunaomba utupe hela yetu.
Kaka samahani. Cha kwanza umekuja juu, halafu hujanisalimia.
Si ulikuja kukopa pesa wewe na Msafiri?
Nilikopa mimi au Msafiri?
Msafiri si ulikuja naye?
Unamdai nini Msafiri?
Kwa hiyo tunaomba pesa yetu. Msafiri ametupotea, hatuelewi yuko mazingira gani. Kwa sababu tumekukuta wewe, tunaomba pesa yetu.
Taratibu kidogo. Deni lenu mmechukua na nani?
Na Msafiri
Msafiri ni ndugu yangu yule.
hakuja kukopa.
Wewe ni jeuri, si ndio? Sikia. Dada, wewe ni jeuri, si ndio?
Tumeachana.
Yaani alafu Msafiri, yani sijui kwani nilikopa naye, yani ni kama ni mkosi tu hata kwangu mimi ameniletea. Kwa hiyo kaka, kama mna shida na hela mfuateni Msafiri, kwa nini mnifuate mimi?
Pesa ulichukua haukuchukua?
Sikuchukua mimi, alichukua Msafiri.
Lakini si ulikuwa naye wewe?
Mimi nilikuwa msindikizaji.
Haijalishi msindikizaji, haijalishi ulikuwa nani, haijalishi ulikuwa mwimba ngonjera. Sawa, sisi tunachokijua picha yako ipo ofisini. Hizi ndo faida na hasara za kuwadhamini watu ambao sio waaminifu.
Lakini mimi nilimsindikiza tu.
Haijalishi.
Mimi sio mdhamini wake. Kuwa muelewa basi kakangu.
Inaonekana ni mbishi.
Mbona mnaniforce sana?
Inaonekana unadharau wewe binti.
Sio ni mbishi. Kwa sababu mimi saizi mimi na Msafiri hatupo kwenye mahusiano. Yaani
Lakini ulikopa naye.
Kwa hiyo unataka vita na sisi, yani unatufungia sisi kibwebwe watoto wa kiume, si ndio?
umetaka vita?
Aha.
Basi njoo.
Unajiweza.
Najiweza ndio. Unanionaje?
Sikia nikwambie wewe. Sawa. Mimi sitaki kupoteza nguvu zangu bure kupigana na mtoto wa kike kama wewe.
Shem, yani mimi taarifa hizo nilikuwa sina kabisa. Yani wewe ndio wa kwanza kuniambia hapa. Yani nilikuwa sijui. Mungu wangu. Huyu naye sijui pepo gani lilimkuta jamani. Shemeji, huenda sio yeye, huenda sio akili zake kabisa. Huenda kuna kitu kinamfuatilia, sio bure.
Bahati nzuri mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kujua siri ya Kichuna, na ndio maana alipotaka hata kuchukua maamuzi mimi nilijua. Bila ya hivyo tungempoteza Kichuna, kwa sababu bila mimi kuchukua maamuzi ya kwenda kumwelekeza Kichuna tungempoteza katika hii dunia.
Sawa shemeji yangu, mimi nilikuwa na haraka kidogo. Kuna sehemu naenda hapo mbele. Kwa hiyo huyo Kichuna mimi nitamtafuta kwa muda wangu, nitaongea naye. Shem, na haraka kidogo.
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani.
Wewe mtoto wa kike laini hivi wewe? Unataka kusumbuana na mimi? Sasa sikia nikwambie kitu. Sisi pale ofisini tuna pasipoti yako ambayo umebandanisha na yule mdeni wetu. Ulikuja pale kama mdhamini, tena kama mke wake, na shangaza.
Licha ya hivyo, mimi ofisini sikukuta wewe. Nilimkuta huyu hapa. Kwa haya maneno aongee huyu hapa.
Ndio maana nimekuja kukufuata.
Ile ni ofisi.
Kwa sababu wewe haukuwepo.
Ile ni ofisi.
Alafu kaka, samahani usinishikie pua, umesikia? Taratibu. Maana mmekuja hapa kishari. Mkija kishari mnaondoka kishari.
Inaonekana
Kumbe hamnijui eh?
Kwa hiyo unataka ugomvi na sisi.
Sitaki ugomvi na nyinyi, ila kwa sababu mmekuja kishari.
Unajiweza.
Sijiwezi. Ila mmekuja kishari.
Unajua unaongea na nani?
Sijui naongea na nani.
Wewe jeuri eh?
Kaka umechanganyikiwa? Alafu kitu chengine niwaambie kitu. Mimi Msafiri sina mahusiano naye. Ile siku mimi nilikuwa ni msindikizaji tu.
Point ni kwamba sisi hatujali masuala ya mahusiano, hatujali masuala sio Msafiri ni nani. Sisi tunachokijua tuna pasipoti yako, ule ni ushahidi tosha kwamba wewe
Je kama feki? Je kama feki?
usitake kubishana na sisi tafadhali.
Kaka usininyoshe kidole taratibu.
Tafadhali usitake kubishana na sisi.
Hii, kaka nijui manyi leo.
Sawa?
Uwi. Wewe kaka unijui eh?
Wewe ni jeuri, si ndio?
muonyeshe ile picha.
Wasubiri.
Inaonekana ana kiburi huyu dada.
Sio na kiburi.
Una kiburi.
Huyu ni nani?
Kichuna.
Chuna.
Ndio.
Na wewe ni nani?
Mimi Neema.
Wewe ni Neema eh?
Ndio.
Unadharau huyu dada.
Na dharau gani?
Unadharau.
Baba, sikia nikwambie kitu. Sawa.
Kaka mmechanganyikiwa.
Sisi hatuna haja ya kuanza kubishana kelele na mtu kama huyu. Huyu ni mtuhumiwa. Kama ni mtuhumiwa, anatakiwa apelekwe sehemu husika.
Mtuhumiwa wa nini? Mtuhumiwa
Tunaondoka na wewe na unaenda kujibu mashtaka.
siondoki. Napiga kelele mnanibaka. Hivi unaona unijue kaka?
Piga kelele.
Napiga kelele mnanibaka.
Yaani unadaiwa alafu piga kelele
Piga kelele.
Na nani?
tunakudai.
Mnanidai mimi? Mnanidai mimi Msafiri?
Shika.
Ah! Wananibaka kaka jamani.
Wewe usitake kuamsha mashetani yangu. Sawa?
Kaka mnataka mnibake nini?
Nakwambia usitake. Unaenda uende.
Kaka jamani.
Nakuuliza unaenda uende au unataka nitumie nguvu?
Unataka kistaarabu kakaangu.
Niite defender, niite defender.
Hapana. Kaka nenda, lakini msiwe hivyo, mama ni fosi.
Subiri, nikitoa hili koti nakwambia, nikitoa hili koti hapa hutokuja kunisahau kwenye maisha yako kitu nitakachokufanyia sasa hivi. Hela inauma. Wewe unajua hela sisi tunazitoa wapi?
Wewe mpuzi ni wewe. Haya, ongoza polisi mwenyewe.
Naongoza.
Ana toka. Oa, wewe mpe mizigo yake hiyo.
Na hii mizigo inaonekana kama kielelezo kamili.
Shenzi. Yaani uchukue pesa zetu alafu anze kutupangia namna. Tembea huko. Tembea.
Wewe. Jamani, nini na wewe? Wewe una shida gani?
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni
Habari dada.
Salama. Karibu.
Asante sana. Samahani nimekuingilia kazini, lakini kuna jambo tu nilikuwa nahitaji kuongea na wewe kama hutojali.
Ndio, nakusikiliza.
Bila shaka wewe ndo mke wa Msafiri eh?
Ilikuwa zamani, sio sasa.
Okay. Yes. Nilitaka tu kujua hivyo kwa sababu nadhani unafahamu kuhusiana na deni ambalo mumeo Msafiri alikuwa amekopa. Tumefanya kila jitihada kuhakikisha tunampata kwa kumtafuta kazini, kumtafuta nyumbani. Shida kubwa iliyojitokeza ni kwamba imeonekana Msafiri ni msumbufu sana kurejesha lile deni, na tumefanya kila jitihada na kila mbinu ili aweze kuturejeshea, lakini imekuwa ni ngumu. Hivyo basi tukajaribu kupambana kumtafuta, tumeenda nyumbani kule, tumekuta wanasema nyumbani wewe mwenyewe haupo, umeshaondoka, lakini yeye mwenyewe pia hayupo, umeona, na haijulikani yuko wapi. Kwa tumetafuta mawasiliano, tumejaribu kwenda kazini kule, tumemkosa. Tumekosa aina yoyote ya detail ambayo inaweza ikatusababisha tukajua yuko wapi. Kwa mpaka nimefikia hatua kuja hapa, mwenzangu amenielekeza kwamba wewe naweza nikakupata maeneo haya hapa. Ndio maana nimekuja ili niweze kuzungumza na wewe. Labda unaweza ukawa unajua chochote kuhusiana na eneo ambalo yupo Msafiri sasa hivi.
Lakini wakati anakuja kupata pesa, silibidi aje na mdhamini. Kwa nini msimtafute mdhamini wake, labda atawapa taarifa zozote?
Mpaka wakati huu manake tumeshamkamata mpaka huyo mdhamini mwenyewe, lakini na yeye pia anadai kwamba ameshaachana na Msafiri muda mrefu na hawana mawasiliano yoyote, kwa sababu mara ya mwisho waligombana. Ndio maana mimi nimefunga safari kuja kwako, kwa sababu naamini wewe ndio mtu wa karibu wa pekee ambaye ungeweza kunisaidia.
Hapa wewe unataka mimi nikusaidie nini labda?
Kitu pekee ambacho nilikuwa nahitaji kwako ni unisaidie, labda kama unaweza ukawa una taarifa zozote kuwa yuko wapi kwa wakati huu na au labda tunaweza tukampata wapi.
Kwa kweli kuhusu Msafiri sina taarifa naye yoyote ile. Lakini Samu alishakuja nyumbani zaidi ya mara 4 kuifuatilia hiyo hiyo pesa. Ikafika stage mpaka kabeba na fridge. Mimi nikajua tayari alishawalipa.
Dada, mumeo ni hatari na ni mkaidi, ila sawa, kwa sababu wewe umesema haujui ya halipo, maana yake siwezi kupata msaada tena kwako, ila nitajaribu kutumia plani zingine, tampata tu. Asante kwa ushirikiano wako.
Poleni sana. Najua kabisa Baba Jay ni msumbufu sana. Ila mkimpata mnaweza mkapata pesa zenu.
Nitajaribu kutumia plani zingine, tampata tu. Asante kwa ushirikiano wako.
Hamna shida. Kuwa na amani.
Sawa. Ngoja niwasiliane na Salu, nimwambie kwamba nimeshaonana na wewe ili asije akaja na yeye hapa tena. Hello. Umesikia? Nimeshaonana naye Lakini bado inaonekana hatuwezi kupata msaada kwa sababu yeye pia hana taarifa yoyote ya huyu bwana. Yes. Hapa inabidi tuendelee kupambana tu kumtafuta kwa mbinu zingine. Tutampata tu. Hela yetu haiwezi kwenda bure hizi. Poa. Nadhani haina shida. Mimi nadhani muda huu tukutane ofisini pale. Ah, poa.
Karibu sana.
Asante.
Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua? Matumizi hujaacha ndani, ukirudi ugomvi utatua. Moyo unavuja damu, maumivu makali, unatufukuza tutaenda wapi? Kila siku majeraha moyoni, mme wangu kosa langu lipi? Nashinda mtaani na randaranda, dunia tambara bovu limekata kamba, sijui upendo wa baba wala mama, mtaani nawaza. Sio rahisi kufurahi ukiwa na njaa, masikini kajikuta naiba. Maisha ya dhiki dunia ni maya, kwa changamoto nimezidiwa. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani.
Nimesikiliza wito Bruno.
Unajua Kichuna, kwanza nikuombe samahani kwa sababu niliondoka sikukuaga. Na mimi ilikuwa ghafla tu, mzee akanipigia simu. Nilikuwa Chunya kusimamia migodi ya mzee, ila kwa sasa hivi nimerudi. Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Kipindi hicho ambacho wewe uliniacha, mimi nilianzisha mahusiano mengine, kwa sababu uliondoka bila kuniaga, na mimi nikajiona kama sio wa thamani kwako. Kwa saizi Bruno, nina mtu wangu, nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yake kwa sababu ninampenda. Kwa hiyo Bruno, umechelewa sana.
Kwa sasa hivi naomba tu utafute mwanamke mwingine. Ila kwa mimi hapana.
Ilikuwa kutengeneza maisha mimi na wewe hapo baadaye Kichuna.
Ungenioga basi. Kusema bwana Kichuna, mimi naenda Chunya kusimamia migodi ya baba yangu. Na kwa sababu uliondoka bila kuniaga, mimi nikaanzisha mahusiano mengine na mtu mwingine. Na sasa huyo mtu ameuteka sana moyo wangu. Yaani nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Kwa hiyo Bruno, samahani sana.
Okay, sawa. Na kuna taarifa nimezisikia huko mtaani kwamba wewe ulitaka kujinyonga kwa sababu ya mwanaume.
Yeah, ni za kweli.
Mbona mimi hujawahi niambia kwamba uko tayari kufanya kitu chochote kwa sababu yangu?
Ndio maana nimekwambia hivi Bruno, sasa hivi nimebadilika, sio Kichuna. Naitwa Neema. Huo ujinga nilikuwa nafanya wakati naitwa Kichuna. Sasa hivi natumia jina Neema ambalo mamangu na babangu walinipa hilo jina. Hilo jina la Kichuna nilijiita tu baada tu kunumbukia kwenye hili dimbwi hili la kudanga. Ila sasa hivi mimi mambo nimeisha hacha.
Sawa. Ila mi bado nakupenda Kichuna.
Hivi mbona sio muelewa kakangu? Mbona sio muelewa Bruno? Nataka niongee English ndio nielewe? Sitaki mazoea na wewe. Kwanza kuja hapa nimekuheshimu tu. Ila nilikuwa sina dhamira ya kuja hapa kwa sababu nimekuheshimu.
Sawa Kichuna.
Haya, nikutakie maisha mema. Ila tu kama nilivyokuambia, mimi na wewe basi usinitafute. Usije ukaniharibia kwa mpenzi wangu.
Okay, lakini Kichuna, samahani. Naomba tusiachane kwa ubaya. Unatumia kinywaji gani kwa
Natumia hiyo kama ya kwako.
Kama hii. Okay, sawa. Waiter.
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani. Si ulisema tuwezi kuachana, siku zote tuzidi pendana mpaka kifo. Kipi kimekupata sasa? Mbona umecheza danadana, mpira umeenda mbali.
Halo. Sawa. Sawa. Haina shida. Sawa, kwa vile ni jirani hapa hapa, ngoja niende. Sawa. Wife. Boss amenipigia simu.
Anasemaje tena?
Kuna mteja wetu mmoja ni msumbufu balaa. Nataka nipitie deni lake, yuko mitaa hapo katikati.
Unajua umenikumbusha kitu?
Kitu gani hicho wife?
Hivi unajua jana nimewaona sehemu.
Umeniona wapi? Mtaani gani?
Kweli kuna sehemu nimewaona.
Wapi hapo?
Mlikuwa na yule mdada mkorofi mkorofi anayejulikana sana hapa mtaani.
Kichuna.
Ehe.
Ndio unayemaanisha Kichuna?
Eh, tena akasema nitapiga kelele mnanibaka.
Karibuni.
Shemeji.
Abe.
Unafanya nini hapa?
Nipo kazini.
Unataka kuniambie ndo kazini kwako hapa?
Ndio, hapa ndo kazini kwangu. Karibuni sana.
Nilikuja kwako sikukuta shemeji.
Nini kilikusibu?
Ni story ndefu kidogo, lakini naweza kukuelezea.
Ndio shemeji yangu, nakusikiliza.
Kiukweli shemu, tabia za kakako zilinichosha kabisa. Hivyo nikaona nikiendelea kukaa pale naweza nikafanya kitu chochote kibaya ambacho kingenizuru mimi pamoja na mwanangu. Kwa hiyo nikaona vyema nikae mbali naye kabisa. Ndio hivyo tu shemeji.
Kwa hiyo kwa sasa unakaa wapi shemeji?
Ni maeneo haya haya, si mbali na hapa kazini kwangu.
Na mtoto yuko wapi?
Mwanangu Jay, siwezi kukaa naye mbali kabisa. Yupo hapa hapa na yuko salama.
Naomba nimuone mtoto kama yuko.
Usijali, ngoja nikamchukue Jay.
Sawa shemeji.
Japo kamelala.
Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua? Matumizi hujaacha ndani, ukirudi ugomvi utatua. Moyo unavuja damu, maumivu makali.
Bora umejionea mwenyewe. Yule dada ni msumbufu. Yaani mpaka anafikia hatua anapiga hizo kelele. Ni kwamba yaani ni wasumbufu, walikuja kukopa pamoja na bwana wake. Sasa bwana wake hayupo, yeye mwenyewe alikuwa haonekani. Kwa hiyo nilivyomkuta pale nikasema ndo angalau. Unajua kuna wakati wateja wasumbufu kama yule dada waga tunafika hatua tunawabaka kweli.
Eti sawa.
Hapana bwana, nakutania. Umesikia? Sasa cha kufanya, ngoja niwahi kwa sababu ni hapa ni jirani, ngoja niwahi nimwangalie nikute umepika, sawa?
Sawa, haina shida.
Nakupenda wife.
Basi wewe na kazi njema.
Sawa mke wangu.
Pamoja. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua? Matumizi hujaacha ndani, ukirudi ugomvi utatua. Moyo unavuja damu, maumivu.
Umeona kamekuwa?
Nimekaona. Damu yangu hii Mama Jay.
Simeshindwa kuitunza jamani.
Mama J. Mama J. Mama J. Samani. Mama J. Nilikutafuta sana. Sikudhamiria Mama J kukosea. Na mimi ni shetani tu alinipitia. Zote ni kwa ajili ya tamaa zangu tu Mama J. Naomba unisamehe wifi yangu. Nimekutafuta sana wifi yangu. Mpaka leo nimefika hapo wifi yangu. Nashukuru Mungu. Naomba unisamehe sana Mama J. Najua nimekukosea na una hasira sana na mimi. Si taarifa zangu unazo.
Ulikuwa unatakaje?
Mama J, sina mengi ya kuongea. Siwezi nikajitetea sana. Naomba tu ukubalie msamaha wangu, kwa sababu najua mimi nina makosa. Nimebadilika sasa hivi Mama J, na bwana wako nimeshamwacha.
Bwana sana. Yaani mimi nadhani leo bwana akija leo hii hakuna kucheka naye.
Ni kweli kabisa.
Na leo ni lazima tuandike historia mpya. Sawa? Kwa sababu tumeshahangaika sana na huyu msafiri.
Lakini bado anataka kutuzoea. Kwa hiyo akifika tu hapa, kitu cha kwanza ni pesa. Hana pesa, hatuhitaji mazungumzo yoyote. Tunafunga safari nyumbani kwake, tunaenda kuchukua kila kitu alichonacho. Yaani hakuna kumwangalia mtu usoni wala kujali chochote, kwa sababu hizi ni dharau.
Hivi unajua huyu Msafiri anatuchanganya sana. Alafu huyu Msafiri hajui tunamfuatilia kimya kimya. Sasa bado dakika 10 sasa hivi. Inabidi tumwajibishe.
Ndani ya hizi dakika 10 akishatia tu timu hapo, no maongezi, hakuna nini, hakuna salamu. First money.
Asije akatulaumu sisi tutakachomfanya.
Haina shida. Akizingua tu.
Ndio.
Leo baba, leo mimi nazinguana naye.
Sawa. Basi baba, kuna kazi naimalizia malizia hapo.
Haina shida, ngoja niende kumsubiri.
Ngoja tuna kichape chape.
Najua mimi ni mkosefu kwako Mama J, lakini ninakiri. Naomba unisamehe. Najua nilikukosea. Naomba unisamehe Mama J. Najuta. Leo hii mimi najuta Mama J.
Usijali mdogo wangu. Leo unakumbuka nilipokuja kwako nilikwambia nini? Dunia inazunguka. Umeamini eh?
Nimeamini Mama J. Ndio maana nimekuja mbele zako ili unisamehe.
Haina haja. Mimi nilishakusamehe toka siku ya kwanza nimeondoka kwenye nyumba ya Bajei. Sasa hivi moyo wangu una amani kabisa. Yaani hata hapa nimekukuta wewe, mimi nilikuwa sina shida kabisa na wewe. Ila wewe ndio umeamua kuanzisha haya. Ila nakuomba uwe na amani kabisa mdogo wangu. Sawa?
Nashukuru sana wifi yangu. Nashukuru kwa sababu umenisamehe. Na mimi moyo wangu utakuwa na amani. Moyo wangu ulikuwa hauna amani. Ila kwa kuwa umenisamehe moyo wangu una amani.
Usijali mdogo wangu. Mimi nina amani kabisa moyoni mwangu. Naomba uinuke.
Hebu ngoja. Unajua mbona sielewi, yani mnanichanganya, nimewasikiliza, yani naona mnanichanganya, shida nini?
Usijali shemeji. Utaelewa kila kitu. Naomba ukae. Shemeji.
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani,
Wewe Bianca, njoo mara moja.
Abe.
Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Sasa nimeona kama mlikuwa na kikao na familia pale, alafu nimeona kama mnazozana kidogo. Shida ilikuwa ni
Ni wapuzi fulani tu walitaka kuniharibia siku. Umemwona yule mkaka pale? Yule ni shemeji yangu. Namaanisha mdogo wake na mume wangu. Alafu yule mdada yule alikuwa amevaa kilemba hivi. Yule alikuwa mchepuko wa mume wangu. Na yeye ndio alikuwa sababu kubwa ya mimi kuondoka nyumbani kwangu mpaka kufika hapa nilipo. Nimeona anikumbushie mambo ya zamani ambayo mimi nishayasahau kabisa, na maana tayari nilikuwa nimesha move on. Nimeona ananichanganya tu.
basi nikupe pole. Najua hujasikia vizuri, lakini nimeona wale nao kama walikuwa na mtafaruko, kwa sababu umenielezea kifupi, basi haina shida. Mimi nilikuwa nataka tujue. Kama kuna shida nyingine,
Hapana, asante.
basi wakupe kinywaji chochote.
Sawa, asante.
mtoto wa mtaani, Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani.
Salama. Salama.
Ah,
Karibu.
leo nimekuja kulilipa lile deni tumalizane kabisa.
Bwana Sam. Mimi nadhani hakuna haja ya maneno mengi. Msafiri, weka pesa mezani tumalize biashara.
Usijali
Usituambie huna pesa tena. Unajua huyu Msafiri anatuletea mzaha.
Hivi, Msafiri, sisi labda unatuchukuliaje ndugu yetu? Ha? Inaonekana kana kwamba nimefikia hatua tunaona sisi ni makatuni, si ndio? Kwa hiyo umefunga safari, umetupigia simu, umetuandaa kwamba unakuja kuleta pesa. Kumbe unakuja kutuletea drama zako za kipuuzi ofisini kwetu, si ndio? I say, yani kama ni dharau hizo zimepitiliza.
Umetuona
Tunataka pesa.
bwana Sam, yaani pesa nilikuwa nayo,
I say,
sasa kama ulikuwa na pesa iko wapi? Umetupigia simu unatuandaa, una pesa. Sasa hiyo pesa iko wapi?
yaani pesa nilikuwa nayo.
maswala nilikuwa nayo sisi hatutaki Msafiri. Weka pesa mezani.
Bosi, huyu hapa naona tumpeleke kituoni kama tulivyompeleka mwenzake.
Kiongozi, nipe muda kiongozi, kwa sababu hela nilikuwa nayo mpaka napiga simu, mimi sio chizi, nilikuwa na hela mfukoni, sijajua nimedondoshea wapi.
Sitaki kabisa masiala kwenye hili jambo. Wewe tumekupa muda mara ngapi? Mara ya mwisho nilikupa siku moja ukapotea mpaka leo. Leo wewe unaniambia masaa mawili, na maana tukuachie tena. I say, Sam, leo sisi na yeye mpaka sehemu husika. Mara mwisho ulikimbia kabisa, sio ukapotelea wapi? Alafu sasa tukuachie tena, tutakuwa hatuna akili sisi.
Nimesafiri.
Tutakuwa
Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua? Matumizi hujaacha ndani, ukirudi ugomvi utatua. Moyo unavuja damu, maumivu makali, unatufukuza tutaenda wapi? Kila siku
Kaka, usije ukaniona barabarani natembea, nina mawazo sana. Hii dunia kaka haina usawa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, mimi hapo unaponiona mke na mtoto wangu wote hawapo nyumbani, na kinachoniumiza zaidi, baada ya kutambua makosa yangu, nikamfuata mke wangu, nikamwambia mke wangu, najua nimeshakukosea, nimekufanyia mengi mabaya, naomba urudi nyumbani tumlee huyu mtoto. Kaka alinikana, akasema hahitaji kuniona, yaani hanihitaji kwa chochote, na mazingira ambayo nilimkuta sio mazingira sawa. Ndio maana nawaza namrudisheje?
Sentensi yako inaonyesha dhahiri kuwa safari yako ina vikwazo na umechoka na umekata tamaa.
Ya,
Lakini naomba nikuulize kitu.
ndio.
Uko tayari kubeba majibu ya makosa yako?
Ya, hata saizi.
mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani.
Hey, baby, zibu yako ngumu hii.
Ndio maana nilijua tu mwanamama, yaani kwamba mwanamama kama wewe mwenye vitu vyangu.
Kwa mimi na vitu vyako.
Yaani una vitu vyangu, yaani ndio maana nilikuchagua kwa sababu najua unapochagua kitu unajua kabisa hapa nitafaidi.
Za kipenzi changu.
Unajua unapokuwa unafaidi vitu kama hivyo wanapewa wachache. Yani wewe kwangu, yani wewe ndio Zuchu afu mi Diamond Platnumz.
Ah, basi ndio maneno mengi.
Mambo vipi?
Poa.
Rafiki yako eh? Rafiki yako. Sawa.
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, bi mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani.
Sawa. Jambo kubwa ambalo linatakiwa ni kushauri kwa sasa ni wewe kwenda kuomba msamaha nyumbani kwa mkeo. Hakuna jambo jingine rahisi. Na siku zote mwenye toba anayekwenda kutubu toba ya kweli hajawahi kosea. Nenda kama mwanaume, nenda kama mtu unayejua thamani ya kitu ulichokipoteza. Hakuna sehemu itakuwa ngumu kwako.
Lakini kaka, nina shemeji yangu pale ni mkatili sana. Make mara kadhaa alinifuata kunikanya juu ya kumpiga mdogo wake, na mimi nilimkaidi. Je, akiniona pale kwao hawezi akanichukulia hata panga.
Shida yako unapenda sana kuhifadhi vitu ambavyo umevitenda. Kwa sasa nenda kaombe msamaha. Kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ni kosa. Nenda kaombe msamaha, kili makosa yako yote ndicho kinachokupeleka pale. Unachoogopa ni nini? Lini ukashikiwa panga? Unajua kaka, wewe ndo mtu ambaye ulikuwa unakosea sana. Sisi mara ngapi tumekufuata tumekushauri. Kakake mara ngapi amekufuata amekushauri. Lakini sisi pia ulikuwa unatuona maadui. Leo ndo nakupa ushauri. Tafadhali nenda kwa unyenyekevu na upole. Hakuna mtu ambaye atashindwa kukuelewa.
Mimi nakushukuru sana kwa ushauri, ila potelea pote hili jambo nikalizihirisha kwamba mimi nilikosa, hata kama kufa acha nikafie huko.
Pointi kubwa ambayo nakuacha nayo, nenda kama mtu ambaye anajua thamani ya kitu alichokipoteza.
Sawa.
Kawe mnyenyekevu, usiende na tabia zako tulizokuzoea.
Sawa,
Kaombe msamaha, kaombe radhi, usiogope kupiga goti. Naomba ukalifanye sasa hivi.
nakushukuru sana.
Sawa.
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, bi mtoto wa mtaani.
Odi. Odi. Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Dangu, nilikuwa naomba nisaidie chakula, njaa imeniuma.
Umesemaje mtoto?
Naomba nisaidie dada chakula, njaa imeniuma.
Hivi katika pitapita yako kote huko mtaani hujaona sehemu nyingine ya kwenda kuomba msaada mpaka hapa kwangu?
Hapana dadangu, njaa imeniuma.
Kwa nyumba yangu hii kuna mahali umeona nimeweka bango kwamba hapa natoa msaada? Wewe tena nimekushtukia. Wewe utakuwa ni mwizi, waisha kuagiza kwamba uje kwangu hapo uchole mazingira ili baadaye mje mniibie eti.
Hapana dadangu.
Sasa iko hivi. Kawarudishie majibu hao waliokuagiza kwamba hapa kwangu mimi siibiwi wala hapa kwangu hakitoki kitu. Urudi ulikotoka.
Naomba nisaidie tu, njaa imeniuma.
Nitapiga kelele wewe ni mwizi.
Hapana dadangu, njaa imeniuma. Naomba nisaidie chakula.
Nyie juzi ndio mmeiba TV kwa jirani yangu huko nyuma. Leo hii mnataka mniibie mimi.
Sio mimi.
Mimi ndugu yangu nikwambie bado sijalala. Ndo kwanza ndo kuna kucha. Sasa rudi ulikotoka.
Sio mimi dadangu, sio mimi.
Wewe toka hapo kwangu. Toka. Tena uondoke hapo kwangu. Yaani ukiendelea kubaki hapa nitapiga kelele wewe ni mwizi.
Hebu toka hapa. Wewe. Nimesema toka kwangu.
Nashinda mtaani na randa randa, dunia tambara bovu limekata kamba, sijui upendo wa baba wala mama, mtaani nawaza.
Halo. Uko wapi Neema? Nakuomba mara moja hapa kwangu. Uje sasa hivi haraka. Haya. Ngoja aje huyu Neema. Maana saizi ndo mwenyeji sana hapa mjini. Huyo ndo atakuwa atakusaidia kuongoza.
Sawa.
Maana mimi saizi nipo bize sana. Huyo ndo utakuwa naye wakati wote.
Sawa dada mkubwa, nimekuelewa.
Haya, sawa, ngoja tumsubiri.
Nimesema toka kwangu.
Naomba nisaidie.
Wewe. Toka kwangu.
Hey. Nini? Shida nini?
Si huyu chokola. Katoka huko alikotoka eti amekuja kuomba msaada hapa. Mume wangu. Hawa ndio wanaokuaga waizi hawa. Wende tayari kashaagizwa huko, aje achore mazingira hapa ili baadaye waje watuibie.
Unamwita nani?
Si chokola huyu?
Hivi unapata wapi ujasiri wa kumuita mtoto wa mtu chokola? Yaani mtoto wa mwanamke mwenzio unamuita chokola kwa sababu wewe umejipata, si ndio? Hmm? Kwa sababu unakula vizuri, unalala vizuri, unapata kila unachokitaka. Leo unafikia hatua unamuita mtoto wa watu chokola. Unajua maana ya chokola? Wewe. Wewe. Next time utakuja kunichukia kwa maneno yako ya kipuuzi haya. Chokola. Wewe. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Kipanya.
Kipanya?
Ndio.
Unaishi wapi?
Mimi naishi mtaani humu nalandalanda, naishi tu mtaani. Na maisha yangu mtaani.
Ndugu zako wako vipi?
Mimi siwafahamu ndugu zangu wote.
Wazazi wako?
Siwafahamu.
Inawezekanaje? Kwa hiyo siku zote hizo huwa unaishi wapi? Labda unalala wapi?
Tu mtaani, nalandalanda huko. Nalala mle, yani mle kwenye mapagala mle. Yani mle kwenye makorongo.
Pole sana. Kama kuna sehemu nimeshawahi kukuona. Ha? Si ndio wewe nilikuona garage pale, mitaa garage unashinda sana pale.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Wewe, naomba tupishe.
Sio rahisi kufurahi ukiwa na njaa, masikini kajikuta naiba, maisha ya dhiki dunia ni maya.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Mugoni.
Mugoni.
Nda, mugoni. Mugoni.
Karibu.
Nda, asante.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Shikamoo.
Marahaba.
Asante shemeji. Asante. Wazazi wangu, nimekuja sio kwa sababu ya kujitetea sana. Nimeyatambua makosa yangu.
Kaa tu kwenye kiti baba. Simama kaa kwenye kiti.
Asante. Wazazi wangu, natambua mlinipa binti yenu mzuri sana, misiri ya malaika, ila mimi sikumthamini. Nilimtesa, nikamnyanyasa, nikamlaza nje, nikamlaza njaa. Lakini baada ya kuchoka na yeye akaamua kuondoka.
Naomba nisikilize kwa makini. Sawa?
Kwanza pole sana kwa yote unayopitia.
Asante.
Ila mimi napenda tu kukuahidi kwamba kuanzia leo hii, sawa, nitahakikisha na kusaidia kadri ya uwezo wangu.
Ndio. Ndio, nitashukuru sana mjomba, nitashukuru sana.
Usiwaze. Sasa kulingana na wakati, kuanzia leo hii, sawa, utakuja hapa nyumbani asubuhi, utakula chakula cha asubuhi, yani inamaanisha chai, sawa?
Ndio. Ndio.
Utakuja kula mchana, sawa?
Ndio.
Lakini pia utakuja kula usiku, lakini usiku naomba uwahi mapema kwa sababu mke wangu huwa anawahi kupika. Saa 12 uwe hapa. Uhakikishe unakula ndipo unaondoka, sawa?
Ndio.
Na nitakutafutia sehemu ya kwenda kupumzika baada ya hayo yote, sawa?
Ndio. Nitashukuru sana.
Ehe, kwa sababu hapa nyumbani bado sijaweka mazingira sawa. Mpaka nitakapohakikisha nimetengeneza mazingira kwa ajili ya wewe kuja kuishi hapa moja kwa moja, utakuja kuishi hapa.
Ndio, nitashukuru.
Kuwa na amani. Sawa? Relax. Okay? Okay, twende.
Sio rahisi kufurahi ukiwa na njaa, masikini kajikuta naiba. Maisha ya dhiki dunia ni maya, kwa changamoto nimezidiwa. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani.
Yaani unaitwa Kipanya?
Ndio.
Hey. Sawa. Karibu sana hapa ndo nyumbani.
Asante.
Kuanzia leo wewe kuwa huru kabisa. Sawa?
Ndio.
Mimi ratiba yako kila kitu mimi nitakiweka sawa. Sawa?
Ndio.
Maji ya kunawa. Sasa sawa?
Ndio.
Mimi ngoja niweke mambo yangu sawa, nataka niwahi kazini. Kwa hiyo kunywa chai alafu
Asante.
Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, bi mtoto wa mtaani, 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 bi mtoto wa mtaani.
Habari ya mjini ni Milan Super Sembe. Huu ni unga bora wa sembe unaozalishwa katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, kata ya Mlowo. Milan Super Sembe, tupigie kwa namba za simu 07 42 47 91 12 au tupigie kwa namba za simu 06 97 44 61 06.
Milan Super Sembe ametuletea sembe iliyo bora kwa ajili ya chakula.
Tanzania tumewaletea Milan Super Sembe. Tunawapa taarifa, tunasema chakula kizuri chenye afya na afya bora, na utapata matumizi mazuri ya chakula chetu.
Milan Super Sembe tunauza unga kwa bei ya jumla na rejareja. Kwa wale watakaohitaji kwa ajili ya jumla kibiashara, njoo, mzigo ni wa kutosha, lakini ukihitaji kwa matumizi ya nyumbani, mzigo ni wa kutosha. Kwa wakazi wa Mlowo tunapatikana mkabala na Uhuru Hospital ama jirani na kanisa la TAG. Ukifika mahali hapo unakuwa umetufikia Milan Super Sembe. Usikose kututafuta kwa lishe bora, kwa unga bora wa Kiafrika.
Baada ya kukaa muda mrefu nikaona kukaa bila yeye na mimi siwezi. Nikamtafuta, nikampata, nikamwomba msamaha.
Akanikatalia, hataki hata kuniona. Kuja hapa nyumbani.
Oya wewe. Ishia hapo hapo. Shangazi. Baba. Huyu jamaa ana roho ya kinyama sana. Hivyo mimi siko tayari kumsamehe. Oya, naomba unyenyue uondoke.
Jacob, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Na si ndio maana amekuja?
Na alimtesa mtoto wetu, binti yetu, kwa ajili ya mambo ya anasa ya dunia.
Ngoja tumsikilize.
Mimi naahidi mpaka nimeamua kuja na ndugu yangu hapa. Yaani mama, niko serious ya kusema sitomtesa tena. Najutia. Nikaona nisipokuja hapa ataona kama siko serious.
Wewe sikiliza. Kwa hiyo nahisi huo msamaha wako unatosha kufuta yale machungu ya dadangu, si ndio?
Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua?
Mke wangu. Wife. Unajua kuna kitu kimenikaa sana kichwani. Unajua nilipata nafasi ya kuonana na Msafiri na nikazungumza naye.
Aliongea kwa kunyenyekea au kwa hofu?
Sidhani kama aliongea kwa hofu, lakini aliongea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Na alidai kuwa amechoka kubeba mzigo wa makosa yake. Anataka kuomba msamaha kwa mke wake, lakini anaogopa kukataliwa.
Kosa likiwa kubwa, hata msamaha huogopesha. Ulimwambia nini?
Nilimwambia asikimbie ukweli, na nilimwambia aende nyumbani kwa mkewe na watazame wazazi wake usoni na waambie ukweli bila kuficha na bila kujitetea.
Na huo ndo msamaha wa dhati unaoumiza kwanza.
Hata hivyo nilimwambia asiende kutafuta msamaha, lakini aende kukiri kile alichokiharibu.
Inatia moyo kusikia hivyo. Bianca naye alinijia.
Alikuja kusema nini?
Aliniuliza kama msamaha unamfanya mtu kuwa dhaifu. Alikuwa amechoka kama mtu anayepigana na nafsi yake.
Eh? Vile vitimbu ulivyokuwa unamfanyia dadangu, na hiyo samani itakuwa inatosha sana, si ndio? Eh?
Shemeji, kiukweli ulinishauri sana mpaka nimefika hapa. Nimekosea.
Shangazi, huyu mtu wewe humjui vizuri. Huyu mara ngapi nimemfuata kumuelekeza ili kupata suluhu ya ndoa yao? Eh? Nimetoa muda wangu kumfuata kumuelekeza kwamba bwana hiki na hiki, lakini amekuwa mkaidi. Leo hii anataka kuongea kitu gani? Anataka kutuuliza nini ili tuweze kumuelewa huyu? Huyu hafai kuelewa.
Nashinda mtaani na randa randa, dunia tambara bovu limekata kamba, sijui upendo wa baba wala mama, mtaani nawaza. Sio rahisi kufurahi ukiwa na njaa, masikini kajikuta naiba. Maisha ya dhiki dunia ni maya, kwa changamoto nimezidiwa. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, Mtoto wa mtaani. Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua? Matumizi hujaacha ndani, ukirudi ugomvi utatua. Moyo unavuja damu, maumivu makali, unatufukuza tutaenda wapi? Kila siku majeraha moyoni, mme wangu kosa langu lipi? Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani,